Hospitali wapeleke watoto kliniki, huduma zifanyike, lakini kuna changamoto kule vituo vya afya zinazotokea, kwa sababu kama alivyozungumza mwenzangu, kituo chetu sisi ni kidogo, kina vitanda vitatu, kina kimoja cha kuzalia leba na hicho kileba yenyewe. Daktari hapata hata kuzunguka huku na huku, anapata sehemu moja tu ya kumwangalia mgonjwa. Alafu kuna vitanda viwili vya mapumziko. Akifika mgonjwa wa tatu, ina maana afanye nini? Arufai apelekwe Micheweni, na hali zetu zinapitana, wengine ni duni kuliko wale wengine. Sasa hapo ningeomba serikali ifanye mpango jambo moja pekee, japo ambulensi za akiba kwenye vituo, hata kama tuseme jimbo zima au nini, wakatokea angalau ambulensi moja, inapotokea kesi emergency, yule mama akimbizwe hospitali haraka. Alafu la pili, nasisitiza kwenye madaktari, madaktari bado zungumzeni nao. Mie mwenyewe binafsi limenifika, niliondoka na ujauzito miezi 9 kasoro wiki huu mmoja, nilipata pressure na mtoto wangu alikuwa mkubwa, nikaenda kituoni nikarifaa, nikapelekwa hospitali ya wilaya. Lakini kufika wilayani kule, kila nikipimwa pressure nikalazwa, nikipimwa pressure linakuja juu kila siku. Nawaambia mbona hakuna mabadiliko aina yoyote? Nikakaa wiki nzima niko hospitali naendelea na tiba, lakini hakuna kinachoendelea. Nikaamka siku ya 7 tayari mtoto wangu hachezi tena. Nikamwambia daktari, nikamfuata daktari, daktari, mtoto wangu hachezi tena. Mbona wasiwasi tu? Nikamwambia njoo niangalie kwanza, ndio uniambie kwamba mtoto wako hachezi, unaambia nina wasiwasi. Akaniambia subiri, Susan, kulikuwa na mzungu mmoja tu Susan, sijui ndo nani. Kenda bichi, ile ilikuwa siku ya Jumapili. Kenda bichi akija kupiga ultrasound. Nikamuuliza vipi? Kenda wapi? Mie naumia, nishaanza kubleed, bleed yangu yenyewe si ya kawaida. Kisha naambia nimsubiri Susan arudi bichi na starehe zake. Nikapamsha tifu. Kwa mwenyewe najielewa. Nikamwambia naomba sasa unipe rufaa unipeleke hospitali ya Wete. Kenda kumuita daktari zamani. Njoo msikilize huyo, kaja kuniambia, Biharia, kwani unataka uende Wete? Nikamwambia hapa kwanza mtoto wangu ni mkubwa na mwenyewe nina uhakika mpaka shakufa. Sasa mie mwenyewe nguvu za kuzalia sina. Huna theater, ilikuwa bado haijawepo theater. Utanifanya nini mie mwenyewe nikitokea emergency kubwa? Naomba unipeleke Wete. Kaniandikia buku langu, kwa nini? Gari hatuna. Nikamwambia mimi uwezo wa kulipa 30,000 ya mafuta ninao kutokana na afya yangu ninavyo sasa hivi. Bora unipeleke. Akaniandikia rufaa, lakini akaandika tumempa rufaa kwa nini yake mwenyewe. Ina maana wao hawako tayari, hawakubali kushindwa kwamba ile kesi wanaona bado waoni ndogo. Nikapelekwa Wete, hakuna daktari kukupeleka. Nikamwambia mimi nitamtafuta. Ndio, nikamtafuta daktari, akaniongoza kwenye ambulance, nikatia mafuta, tukaenda Wete. Nilipofika Wete kupokewa tu, maskini nilimwonelea huruma yule daktari kufuatana naye. Kabeba msalaba uliokuwa kagongwa. Madaktari wa hospitali fulani wazembe kweli kweli. Mwenyewe akajitahidi kwenda kliniki mapema, mmekaa mpaka mtoto wake kafariki. Tungefanya operation mtoto wake ingeza mimba ilikuwa ishatimia, sijui hivi na hivi. Mtoto kashafariki, ana kilo 5 mtoto, na mimi mwenyewe nguvu sina. Daktari akaniambia nakuonelea huruma, subiri nifanye mpango nikuzalishe kabla operation. Nikazalishwa toka saa 6 nilipopona nikaekwa drip mpaka nikazaa saa 12. Hiyo saa 12 nilipozaa mtoto katoka nusu, uchungu kapotea. Wakakutana madaktari tena, nikazalishwa hali ya kuwa mbaya sana. Kwa hiyo kwa daktari zungumzeni nao, wameletwa pale wapate huduma, watoe huduma. Mshahara wanapata na thawabu wanapata, wajali wagonjwa wao, kwa sababu wale pale kama sisi wagonjwa na maana hawana kazi.
Akifika hospitali mtoto ndio kama uzazi ni uzazi, hata akija daktari mtoto yuko chini. Wakunga wajadi tunaambiwa tusizalishe. Sasa tufanye nini kama hapo? Swala liko hapo sasa, tufanye nini? Sasa itabidi umzalishe kuokoa maisha ya mtoto na mama. Juzi wiki iliyopita mtu kazaa nje, madaktari alipokuja mtu kashazaliwa nje. Hapana mkunga wa jadi sasa naweza. Hapana mkunga watu, kwa vile mtu sasa hivi ukimzalisha kosa, kila mtu anaogopa kwenda kunyia kwenye ndoo, anaachwa mpaka katoka daktari, kaenda kuchukuliwa daktari, ndo kaja kaokota mtoto nje. Tutafika wapi? Tunataka wenzetu tuwasaidie ukifanya kosa. Sasa tupeni ufafanuzi, tufanye nini?
Madaktari ni wachache sana kwa kweli. Kituo hicho hicho mtu huyo anafanya kazi masaa 24, hapumziki. Kwa kweli nao binadamu wataka mapumziko, unanifahamu? Kituo kizima pengine kina madaktari wawili na hodari wawili.
Madaktari wa hao siku nyingine yule kashaitwa mjini kwenda mambo ya afya, daktari yule yule mmoja atumika kwa mama wajawazito, kwa mama waliojifungua, kwa wanatoa huduma kwa watu wanao na matatizo yao ya kibinafsi, mambo ya magonjwa, yule yule mmoja. Sasa kwa hiyo tunaomba serikali ituongezee wahudumu vituoni mwa afya, ni wachache sana, chache sana kabisa. Vituo hicho mtu huyo atakaye kudumikia huku na huku hapati mapumziko. Kweli ni binadamu, mwisho si matatizo kiafya kwenye mwili wake pekee, kichwa kitaanza kumuuma kwa usingizi wa kila siku, hapati kupumzika. Na siku nyingine siku tano dabali wazazi pengine wawili hapata kubolo kusema nitakapumzika hivi. Jamaa, serikali twaomba watuongezee wahudumu vituoni.
Kwenye changamoto ya serikali kuhusiana na vitendea kazi, hili naomba lifanyiwe juhudi zaidi ili viweze kupatikana vifaa kwa urahisi, na kama kuna mfano baadhi ya hospitali nyingine wahudumu ni wachache, serikali wako watu ambao mitaani wana vyeti wangeliongezwa pale ili wakaweza kusaidia haya matatizo.
Okay.
CHV ni kwenda kufanya kazi ukamaliza wale unaotakiwa mwenyewe ili upate sabuni yako.
Mm.
Ingekuwa serikali ina msukumo kwa CHV, yani hii kazi nyie mngekuwa hamna kazi kabisa ya kuelimisha akina mama kuhusiana masuala ya afya.
Mm. Mm.
Hilo moja. Lakini la pili, narudia tena, madaktari bado hawajawa tayari kuwahudumia wajawazito, kwa sababu mtu ataenda hospitali arudi kazaa salama salimini na furaha akiwa ana mtu wake hospitali, lakini akiwa hana mtu wake atarudi na malalamiko kibao na ushahidi chungu nzima huko.
Ndio.
Tunaomba kama serikali waekeni kitako madaktari, sie twahamasisha, lakini na.